Na wamiliki wa hoteli kaunti ya Trans-Nzoia wameelezea kutamaushwa kwao na namna biashara zao hazijanoga wakati huu wa sherehe za Madaraka katika kaunti jirani ya Bungoma, ambapo walitarajia kupata fursa ya kuwahudumia baadhi ya wageni katika hoteli hizo. Sherehe ya mwaka huu ya Madaraka, ambayo ni ya kwanza kufanyika katika kaunti ya Bungoma, iliwapa matarajio wafanyabiashara haswa sekta ya huduma za hoteli kuwa wangevuna pakubwa kutokana na idadi ya wageni wanaotarajiwa kuhudhuria sherehe hizo ambao wangekosa sehemu ama sehemu za kula na kulala. Hata hivyo, kufikia sasa hoteli nyingi bado hazina wateja, huku hali ikiwa ni kama hiyo viungani mwa miji hiyo.
This place started as a slave holding center. We have a tree that lives up to today where the slaves were tied as the Wazungus enjoyed their meals and drinks. And then that was from 1908 up to 1924.
Trans-Nzoia has also various places that offer tourism to visiting personnel that find accommodation within our club.
Kila sisi wote tukitega katika uchumi kati ya sehemu ama katika eneo la utalii, tuna hakika kwamba kuna hela zitakazopatikana kwa kila mmoja wetu mwenye anashughulika. Na mwisho ile hela mwanzo itafika mpaka kwa mama mboga pale kando ya mbuga, kwa sababu wale wageni wengi watachukuliwa nini, watakula chakula ambacho kinakuzwa katika ile eneo.